Queen anakuja kumuaga King'ang'a mwenzie,
Hey!
ameamua kuanza maisha mapya jamani.
Hatimaye. Jamani, ndugu yangu Garabi yuko wapi?
Gara what? Gara B, unakosa mambo mengi.
Ameshuhudia hili. Kwa kweli.
Leo King'ang'a Tina analia kwa mara ya kwanza, nyodo zote, mashauzi yote, lakini nimesema kweli, kila nyani ana mti wake.
Ah, kabisa. Mr. Right anaangalia anajionea manjegeka.
Tina, hongera sana, Mungu akakubariki.
Ngoja kwanza tumpe introduction Mr. Right. Au hutaki? Hutaki?
Karibu, karibu.
Kwa sababu anashangaa sana haelewi. Sikia nikwambie, huyu ni mdogo wetu. Yaani kashakuwa mwanafamilia. Ushaona mtu kashakuwa mwanafamilia?
Ndio.
Mwanafamilia. Kila anayekuja ye hapana. Hapana. Kwa hiyo wewe una bahati ya
Mpaka mkamzoea yani.
Sana.
kipekee sana.
Alafu mbona kawaida?
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.
Twende. Twende. Waza, waza, waza.
Okay.
Twende. Piga makofi kwa host wetu wa Hello, Mr. Right.
Mama weka
Hapo twende, kumbuka, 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 kumbuka.
yoga zimekaza. Unaweza ukashangaa umeanguka mtu mzima umezalilika hapa. Ehe, unajua kuna watu, kuna vitu ushafika miaka 30, kuna vitu vingine wewe unavionaga tu.
Acha tu ndugu yangu. Wewe unavitizama tu, unaviadmire kwa mbali kabisa.
Kabisa yani hivi hivi Alia unaweza kujikuta umedhalilika mbele za watu kwa sababu heji yako naye kuruhusu huko vyuma vishakaza.
Kwa kweli vitu vingine tuvitizame.
Tupitazame tu.
Kwa kweli. Hello.
Mr. Right.
Hello. Mambo ni gani? Mko poa? Fresh kabisa. Mbona kama vibe imeshuka hivi wakati mko mmechangamka? And this is how we do. Yeah, so we're back kwenye jukwaa letu la ushindi.
Aswa tunakutana hapa wajanja
Hapa ndipo ambapo ndoa zinatengenezwa, mahusiano yanazaliwa. Love is in the air, ladies and gentlemen. Welcome to Mr. Right, brand new episode kupitia ST Bongo channel yako pendwa namba 161 kwa antena na namba 401 kupitia Dish, na ni kupitia kingamuzi cha StarTimes pekee. Don't miss. Subscribe YouTube channel yetu at Mr. Right Show, lakini pia endelea kufuatilia more updates kupitia Instagram pages zetu at Mr. Right Show. Drop your comment kama una swali, una maoni, una ushauri, vyovyote vile jiachie hapo kwenye comment, au sio?
kabisa, na kwa sababu hapa ndio mapenzi yanafuliwa, mapenzi yanapoanzia na mahaba ndipo hapa yanaposhamili, na tunasema hiki ni kisiwa cha mahaba.
Mambo mengi. Yeah.
Oh yeah.
Lakini mimi leo kupitia jukwaa hili la Mr. Right, sawa, nataka kuuliza kitu kimoja tu Alia, kwamba wewe unaweza kumruhusu mpenzi wako katika hizi kazi mbili, mojawapo ni kazi ipi ambayo anaweza kufanya?
Aha.
Ya kwanza ni kazi ya baha, yani nazungumzia Bahamedi. Lakini pia kazi ya pili ambayo binafsi imekuwa ni kitu kikubwa sana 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 sana, kudansa, kuwa keo ana dance hivi, mpenzi wako ana dance, anajiachia kama vile
Wanafiki nyie? Aya, wanafiki sana.
sasa shusha comment yako hapo chini katika hizi kazi mbili ambazo nimeweza kuzisema hapa, wewe na dansa, kama ile bonge la toto toto dada lile, unajua Kwa hiyo wewe sasa ipi ambayo utachagua mpenzi wako utamruhusu aweze kufanya?
Bamedi ama dancer? Oh yeah. Mi kazi ni kazi, ili mradi mkono unaenda kinywani.
Nazungumzia kwa wanaume.
Au umesema nini? Ubamedi.
Wanaume.
Umeniuliza swali au wanaume?
Nimwambia hawa wanaume.
Ah, kwangu mimi kazi ni kazi. Sijui kwa wanaume. Sijui kwa wanaume bwana.
Bonge la dada unaweza kuipiga hadi.
Hapana. Siwezi.
Sasa shusha comment hapo chini kwa ambao unatutazama kupitia Antena channel 161, lakini kwa wale wadishi channel 401.
Siwezi.
Bwana, kumbuka kwamba hii ni Mr. Right season number 6 na tuko hapa kuhakikisha kwamba udambu wote tunakupa ushubwada ambao watu wakija hapa ukizingua tunakwambia usione nini? Usione so.
Of course, yeah. So DJ Baffy on the ones and two. What's good, my bro?
What's good, what's good, what's good family?
Uko freshi kabisa.
Niko fresh kabisa. Ah, siku nyingine.
Umpendaye jambo, unajua hilo swali.
Ah, jambo kabisa, jambo kabisa.
Bafi, nadhani ile swali letu likianza na wewe, unamruhusu mpenzi wako kufanya kazi hizi mbili, kuwa barmaid ama kuwa dansa kama bonge la dada?
Swali? Ah, unajua nini? Kama mi mpenzi wangu anajiheshimu na anajielewa, kazi zote mbili ni kazi. As long as naingiza kipato, mimi sina shida. As long as anajiheshimu na kujielewa. Umeona, maana kuna temptations zingine zinatokea. Mimi ni DJ. Najua kwenye hizo kazi za ubamedi naonana nao, kwenye kazi za udansa naonana nao. Kwa hiyo najua temptations zilizokuwepo mule. Kwa hiyo kama unajiheshimu, zinakupita hivi. Lakini kama ndo
Ni rahisi kujiheshimu hiyo kazi, Baffy.
kujiheshimu, kujielewa ni kazi sana. Binadamu sisi tumeumbwa kuwa sisi, kujielewa ni vigumu sana. Mtu wa pembeni ndo ana
Anaweza akajiheshimu yeye, lakini mteja, mfano ndo barmaid, mteja ndo kaja tena.
kuna hivyo vinavyoeleweka, lakini kuna zile ambazo zinazidi zile. Unaona kabisa kabisa, hapa huyu akukataa huyu. Huyu akukataa kabisa. Hapo ndo kuna shida hapo.
Hey. Hapo ndipo ambapo maswali yanaanzia.
Naanziaga.
Feel free ku drop jibu lako kupitia Instagram page ya Mr. Right Show. You never know.
Sema mwanangu leo umetoka kinyama sana. Yani kitu fulani hivi, yani kinyamwezi yani. Yeah.
You know what I mean? This is how we do it. Kumbuka.
Umetisha sana mwanangu, kula gwala.
Unajua sikuangushaji.
Uniangushi. Uje kuniangusha kwenye pande yako wa fashion. Alia ni mtu ambaye unazingatia sana fashion, lakini pia mwili wako unakuruhusu kwa chochote kile. Ukitaka kutoka ki brother man, yani Frank Sister Du, demu fulani hivi ambaye yani umezingatia kila engo, sema tu ni kumiliki ndo hatujamjua.
Hapo sasa tuachie wenyewe. Yanayowahusu, au sio? Tufanye yenye kutuhusu sisi. Ambapo of course mpo tayari kwa ajili ya warembo wetu?
Vibe sijalisikia.
Mpo tayari kweli? All right, no wasting time. DJ Baffy, naomba uniletee warembo 12 waweze kufill hizi podium hapa. Makofi kwa warembo wetu. Let's go. Hey.
Hello, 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 hello,
Mr. Right. Hey, mama.
hello, hello, Mr. Right.
Hey.
You be my one in my life. Nikatwa miguu, nikatwa mikono, bila wewe siwezi.
Ai.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Ningekaa kimya pia ningeshangaa. Let's go.
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona
Huyu nani? Eh, eh,
King'ang'a huyo.
unapatia.
eh, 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 eh.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia, napatia.
There go.
Wow.
Kuna muda nashindwa
Way.
Makofi ya
kuelewa,
Hey.
kutosha.
mapenzi ndo yamenizidia.
Come on.
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Let's do this.
Hello, Mrs.
Hey.
Right,
Come on. Woo! Next. Mama. Hey.
Hatari leo.
Hey.
Mganga nani mitishamba imani, mganga Mungu. Ndio kitu ambacho nakiona siku ya leo hapa.
Oya, noma.
Na ukiangalia Alia jinsi gani watu walivyopania, naomba tuwapige makofi warembo kwa jinsi gani walivyopendeza. Hebu kwanza kila mtu afeel kama nimemsifia, maana najua siku ya leo nina furaha sana.
Umependeza sana. Mbona umenuna?
Naomba kila mtu afeel nimekusifia, umependeza.
Umenuna nini?
Naomba basi jishike hata moyo hivi, sema at least kumbuka ameniambia umependeza leo. Maana si unajua yaliyomo yamo.
Au sio? Huku tunawasha taa zetu.
Yeah.
Washa taa, washa taa, washa taa. Get ready kwa ajili ya kuondoka na Mr. Right. Tina, hiyo style inaitwaje leo?
Usompenda kaja. Au kasongo lele.
Inaitwaje hiyo style?
Nimejikuta tu nimevaa.
Ah, leo tumerudi pahala pake. Tulipumzika viwiki viwili hivi.
Sana.
Leo naona tumerejea.
Tena sio kurejea, hii imerejea mara tatu.
Sawa. Asia, vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Umependeza?
Thank you.
Leo tunaondoka wenyewe ama tunaondoka na Mr. Right?
Na Mr. Right.
Ah.
Acha bwana wewe. Napenda mimi unajiamini. Why upendi kutumia makeup?
Sipendi tu.
Okay. Uso wako una ushirikiano.
Asha, eti leo unaondoka mwenyewe tena?
Hapana.
Maana siku ile ulidhamiria na kweli uliondoka mwenyewe.
Ndio.
Leo vipi?
Nataka niondoke na mtu.
Leo mpaka uondoke na mtu.
Wow.
Yeah.
Ah.
Wanaume bado.
Juliana umemwona?
Juliana nimemuona yuko vizuri kabisa. Bonge la dada.
Aya.
Dada.
Mama.
Dada.
Mama.
Yuko vizuri kabisa Juliana, na I hope today utaondoka na Mr. Right hapa kwa sababu naamini bonge la kaka.
Bonge la kaka.
Kalini, upo?
Nipo.
Namba yako ya bahati imetoka haijatoka leo?
Bado.
Bado hujajua mpaka saizi. Dada vimetometo edition vipi? Mwanaume mrefu leo akija vipi?
Naondoka naye.
Yule mrefu wa siku ile alikushindwa.
Nani yule ni Brown?
La.
Muongo yule. Wewe naye kakwambia wewe muache muongo wewe.
Haki ya Mungu. Pale tuna Hawa. Vipi? Leo umejipangaje?
Leo ngoja tuone.
Swali, naomba swali lako ambalo unatamani au swali lako la kwanza ukikutana na mwanaume unatamani kumuuliza. Swali gani?
Nataka niambie nini maana ya upendo.
Sogea hapo kwenye hiyo.
Sogelea mic.
Yaani nataka kujua yeye upendo anautafsiri vipi? Nini maana ya upendo?
Okay, Mr. Right akija hapa ambaye unatamani swala la kwanza umuulize.
Yes.
Upendo yeye kwake ana utafsiri vipi?
Eti.
Good question.
Good question and a bit tricky.
Yes.
Upendo wao unautafsiri vipi? Drop your comment kupitia pages zetu at Mr. Right Show on Instagram. Sawa? Vipi, tumalizane au?
Mimi naona kama mambo unaona shora kama watu wameshaenda kibla hapa. Kama ngamia ngamia wa Yanga.
All right, tupo tayari kwa ajili ya Mr. Right number 1. Are we ready? Are we ready?
Yeah. Yeah.
Yeah! Twende Mr. Right number 1, huyu hapa. Makofi. Twende. A, A.
Mr. Right. Hello, hello, hello,
Mr. Right.
Hello, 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 Mr.
Yeah.
Right.
Yeah.
You'll be number one.
Okay. Hapo tu baba, rudi nyuma hapo kwenye duara la hello Mr. Right. Hapo okay. Okay,
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu
Mr. Right wewe uchezaji?
Una nini Alia?
Hamna kitu nachofanya.
Mbona unamchezesha kama unamlazimisha yani?
Twende, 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 twende.
Kuna muda nashindwa kuelewa mapenzi ndo
Eh.
Hey. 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 Hiyo style inaitwaje kucheza? Usitafune sasa ukiwa unasema nasi.
Alafu kidogo nini taya zako utazifanya zianze kutoa mashaka, kutuambia kama ya uongo.
Fresh.
Ulipokuwa unacheza hivi nilikuwa naangalia kitu kama vile mtu ambaye una majipu kwenye makwapa yani. Nikawa napata wasiwasi. Kabla ya yote nikataka kujua hiyo ni staili yako au kweli una hiyo changamoto labda.
Tatizo mazoezi kwa misuli imetanuka.
Ah, okay, yani unapiga push up eh?
Yeah.
Ah, okay, kwa ndo dada zetu mnatukomeshea yani.
Napiga push up.
Push up.
Misuli imetanuka vipi?
Yani humo anasema makwapa na kuwaza kama vile mashimo ya mdako.
Sijaelewa. Kwa sababu anapiga push up sana. Oh, wewe ni mtu wa mazoezi Mr. Right eh?
Yeah, mimi ni mtu wa mazoezi.
Okay, sawa.
Tunaona hata miguu.
Miguu imefanyaje tena? Kumbuka miguu umeionaje?
Sitafute. Asi hapo jamani aliuoni sasa sio kasimama.
Jamani, wewe usikavaa suruali wewe jamani, miguu mbona msi?
Kwani mguu wa mtu?
Eh?
Ana lake wewe.
Unapigaga ngapi kwa siku?
Eh.
Una lako. Miguu yangu mbona iko fresh.
Nasema push up. Mimi sipo huko tena. Unapigaga ngapi kwa siku?
Hata 150 200 nafika.
Nipe 50 faster.
Anapiga push up
Twende bafu.
Ngapi ngapi?
50 faster. Twende bafu.
50.
50 twende bafu.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 30. 1 2 3 4 5 6 7 8 38 haraka haraka.
Mbona analala? Umeua mdogo wangu, umeweza. Umeweza, weka kaa vizuri sheti yako.
Niko vizuri, niko vizuri.
Uko vizuri. Sema nilikuwa nakuona kama vile chips zinatoka hapa.
Mr. Right.
Mimi nataka nimpe, subiri kwa nimpe zawadi. Hii kazi unafanya sio ndogo.
Asubiri zawadi, bado muda wake
Nataka tu nimpe saizi aondoke nayo moja kwa moja. Sijui kama sio kazi ndogo hii. Wewe Alia wewe. Wewe boyfriend wako anaweza?
kumbuka bwana.
Sawa eh? Kama tia kwenye mfuko yoyote hapa yajao anafurahisha.
Asante, asante.
Sawa, twende utapiga picha vizuri, shika hapa. Shikishe vizuri namna hii. Hii zawadi kutoka StarTimes, sawa? Sasa kama unabahatika kuondoka na mtu na hii pia itakuwa ya pili. Sawa? Na kama hujaondoka na mtu basi itakufariji kwa zile push up.
Asante. Asante.
Tumekulipa, tujafanyisha bure.
Asante.
Sawa.
Asante, asante, asante.
Mambo vipi?
Popo.
Fresh kabisa.
Safi kabisa.
Pole bwana, naona umepigwa kwanza
Nilikuwa nachangamka kidogo.
za chap chap, si ndio?
Yeah.
Aya, fresh. Sasa hapa polipo nyuma yako kuna warembo 12. Ningependa wageukie, watizame wote kwa umakini kabisa.
Sinaruhusiwa kuwasalimia.
Wasalimie.
Luksa, kasoro tu siwabusu, usiongee nao.
Usiongee naye sana. Usiongee nao sana. Usiwachoshe.
Mambo. Shwari. Asante.
Dada ukawa mwalimu wa darasa, asante.
Mambo. Shwari. Dishani. Mambo. Shwari. Mambo.
Hi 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 hi.
Asante.
Mungu wangu.
Yule wewe.
Baba nifundishe kunyamaza.
Shwari. Mambo. Mambo. Shwari. Umependeza. Mbona kama umenikasirikia? Mambo.
Poa.
Asante. Mambo.
Poa.
Umependeza.
Thank you.
Hii ni maajabu.
Mambo. Umependeza. Mambo. Uko poa? Umependeza pia.
Hivi bafu ule wimbo kilima wewe unaitwaje wimbo? Dada, dada, dada.
Mambo. Shwari.
Kilima unaitwaje wimbo Alia?
Umependeza sana.
Hebu niambie.
Wewe mbona unaongea sana mambo unayakosa huko?
Nayaona huku ndio maana nimeomba wimbo.
Unaongea sana ndugu yangu.
Ila ya warembo nimewaona.
Tayari eh? Umewatizama vizuri kabisa, si ndio?
Ya nimewatizama vizuri ndio.
Basi kuna mmoja naamini atakuwa amekonga nyoyo zako. Sasa usitaje, mnong'oneze yule daktari pale. Daktari kifua anacho.
Lakini sina ruhusa hata kuondoka na watatu wawili.
Mbona kama unakimbia haraka haraka?
Nimeuliza naruhusiwa?
Amenikumbusha yule muongo wa Christine Brown alitaka kuondoka nao, sema sio ndo tukao mwambia hebu nenda tupoteze muda, lakini hawa watatu watakuondoka nao
Wallahi tukamfyeka. Yule naye yule alituletea heka heka sana. Mr.
sana.
Right, twende taratibu, au sio?
Naam. Ndio.
Ningependa uwageukie warembo, kwa sababu tayari wewe ushaona wa kwako, basi na wao tuone kama wamekukubali. Tit for tat is a fair game. Tatu.
2 1.
Wote wamezima?
Baba mna lowaka zote right off.
Naona mambo hayo. Wamechangamka hapa.
Pamenoga, pamenoga.
Unaona wanakulegezea macho ukiwapa mkono. Hey, waone hivyo hivyo hao. Rudi pale Mr. Right tafadhali.
Simama hapo kwenye kopa hilo, afu tutazame sisi vizuri. Yes.
Alright, sawa. Kuzimiwa taa haimaanishi kwamba ndo unakosa.
Ndio.
Pengine wangependa kusikiliza zaidi na kufahamu zaidi profile yako ya kwanza na ya pili, si ndio?
Kabisa.
Kwa hivyo nakupa moyo, lolote linaweza likatokea, au sio?
Sawa, sawa, sawa. Sawa.
We ready?
Ndio, niko tayari.
Okay, tunaanza na profile ya kwanza ya Mr. Right, ambapo tungependa kufahamu jina lako, umri wako, unaishi wapi, unajishughulisha na nini, kazi yako, elimu yako, kipato chako ikiwezekana.
Unapoishi.
Sawa, kwanza kabisa nianze na jina langu. Mimi naitwa Sony DJ, yani Sony Daniel Jackson. Kwa kita Sony DJ itakuwa imependeza zaidi.
So nini?
Sony.
Sony DJ, yani Sony Daniel Jackson.
Aha, umekatisha.
Oh, okay.
DJ ya DJ, sivyo?
Yeah.
Okay.
Daniel Jackson.
Yeah.
Sony. Sony hii. Sony.
Sonny.
Okay, tofauti.
Okay, Sony.
Sony.
Yeah, so una umri gani Sony?
Na miaka 28.
28.
Yeah.
Kabila?
Mi ni Msafwa, mtu wa Mbeya.
Msafwa.
Mwaisa, ni Mwaisa. Yeah.
Hivi Wanyakyusa na Wasafwa ni tofauti. Nyinyi ndio mnasema
Jamii moja, yani wote kama wale ni mtoto wa shangazi.
na mjomba.
Yeah.
Nyinyi ndio mnasema Mwagona.
Yeah, sisi tunasema Mwagona.
Okay, Mwagona baba.
Mwagona ule.
Okay.
Na kwa hapo unaishi wapi?
Kwa hapa na Kinyerezi.
Kinyerezi.
Yeah.
Okay.
Kisehemu gani? Mimi naishi Kinyerezi.
Kinyerezi Bangulo.
Sasa sio Kinyerezi. Ile Pugu.
Hiyo ile Pugu.
Sio mna Bangulo mnadani lule. Sasa ile
Kule mbali sana. Yaani Kinyerezi pale mpaka nyumbani kwangu na bodaboda 2000 1500.
una maana wewe unapita daraja lile la masista, si chini kule. Sawa vizuri.
Au uko mbali sana, mbali sana. Daraja la masista lipi?
Sasa wewe kumbe unaishi Bangulo, unaambia Bangulo unapita wapi? Bangulo si iko mnadani hiyo.
Okay, sawa.
Yeah.
So unaishi Kinyerezi na familia inaishi wapi?
Familia yangu iko Morogoro, iko Mbeya na Dar es Salaam hapa hapa Chanika.
Oh, okay. Alright, sawa. Na hapo unaishi mwenyewe?
Yeah, niko mwenyewe.
Aha, elimu yako?
Na degree ya IT.
Degree IT.
Yeah.
Na unajishughulisha na nini?
Mi kwa kifupi najishughulisha na sanaa. Ya, katika sanaa ni kwa maana kwamba mimi ni DJ, pia mimi ninafanya graphics, nafanya kodi. Yeah.
Graphics.
Ya, matangazo, animation, vitu ndio ninavyofanya mimi.
Hebu itaje vizuri.
Nafanya graphics designing, animation, matangazo yote, posters. Kama pia kuna ofisi inahitaji promotion, yani promotion nafanya mimi. Ya, pia nafanya coding, natengeneza website, nafanya hivyo.
Oh, okay, sawa.
Yeah.
And ni DJ wa wapi?
Tamjaribu huyo.
Clubs ama shows ama msanii?
DJ wa klabu na redioni.
Unapiga mziki vizuri kabisa.
Yeah, niko vizuri ndio.
Njoo tupe vionjo.
Amwambia aje hapo Choo.
Tupige story kidogo.
Njoo tupe vionjo. Ah, wewe mwenyewe.
Upiga pale alafu maiki pale usipo unaongea pia.
Chukua mstari.
Sawa sawa sawa.
Unaweza ukawa kumbe.
Na mimi nichukue nafasi yake, au sio?
Weka pale baba.
Au sio?
Pafi.
Wosa, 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 wosa.
Twende kazi mzee baba.
Yo. Baba mji wako ukijua kama unajiangusha au unajilaza.
Pameanza kuchangamka.
Utuchezeshe, au sio?
Tuone vibe. Hatari. Tali.
Mwanangu sana Alia. Mwanangu sana, kuna mwanangu sana mkubali sana. Shuka lako liko pale pale, shuka lako.
Hey.
Tuende kazi.
Wote.
Wanaita Sony DJ, au sio?
Wote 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 wote.
Watu Sony vibe, au sio? Twende. Twende. Ehe, ehe. Twende. Twende.
Ha ha ha.
Twende.
Ha ha ha. Panda. Njoo, njoo, njoo.
Njoo mzee, njoo mzee baba, njoo, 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 njoo.
Njoo hapa tukuone. Ne.
Twende. Mwanaume.
Wote wote wote. Si ndio?
Ah.
Nimeanza kumuelewa Bafe. Yaani naona kama kibarua chako kinaishia hapa Bafe.
Ah.
Wote wote wote.
Sawa sawa, Mr. Right, asante sana, asante sana, asante sana.
Okay. Makofi mengi sana kwa Mr. Right.
Wow.
Yeah, na confirm mwanangu, au sio? Eh, huyu mwenzetu, huyu mwenzetu.
Umetisha sana mzee wa baba mwenye shahada ya IT.
Yeah, naishi katika mziki ndo maisha yangu. Yeah.
Umetisha sana. Nenda pale tuendelee na majukumu letu tulilotuleta.
That's a good one.
Yeah.
Yeah. Lakini ni DJ pia wa radio.
Yes. Nzuri, afu professional.
Exactly. So mbaya. Mimi kuna namna nikimwangalia mtoto najua okay, cool. Alivovaa headphones nikajua oh, kabla hajapiga mziki. Namna tu alivovaa ile headphone yake and I was like, all right, cool.
Ni kuna kitu nimekiona baada ya huyu DJ kwenda pale Mr.
So,
Right. Kuna kitu DJ Bafi na uchawi uchawi atakuwa ameweka pale. Maana muziki ulikuwa unatoka huko chini.
no, alikuwa hajaongeza sauti.
Hamna kitu bwana Bafi, tunakujua kwenye mipango hiyo.
Amna, unajua mimi nimekubali kwa sababu watu wengine angekuja hapa angenipigia maembe. Sema kanyoosha kitu. Yani huyu kakonka, huyu ni DJ, yuko vizuri.
Oh yeah.
Yuko
Asante sana, asante,
Kwa hiyo
vizuri kabisa.
asante sana.
kaua.
Yuko vizuri, yuko vizuri, nakubali.
Sawa.
Asante. Asante brother, asante.
Sawa, hiyo sio kazi ilokuleta. Kazi ilokuleta hapa ni nyingine kabisa, hiyo ilikuwa ni ya extra.
Ndio.
Okay, so wewe ni DJ, ni graphic designer, lakini pia unatengeneza vitu kama hivyo, website and all that. Una biashara nyingine tofauti ya hii
Yeah, na biashara nyingine ndio.
ambayo ni nini?
Nguo, nauza nguo.
Una duka la nguo.
Yeah, na brand yangu mwenyewe.
Brand.
Yeah, inaitwa Siza.
Siza.
Yeah.
Hii mimi nayo hiyo Siza ndio hiyo ninaoivaa ambayo inaitwa SINZA.
SIZA, maybe inaweza kando hiyo.
Siza.
Yeah, ndo mimi.
Yes.
Unayo?
Inayo.
Oh, una t-shirts.
Yeah, na t-shirt ndio.
Okay. Sawa. Na duka lako liko wapi?
Liko Kinyerezi pale pale.
Oh, Tabata.
Yeah, Tabata.
Na mimi nilinunua hapo hapo. Hapo hapo.
Basi mtakuwa majirani nyie. Au unaonaje? Mtakuwa majirani.
Sikujua tu kama ndio duka lake.
Una watoto wangapi?
Ah, bado sijabahatika kupata mtoto.
Bado?
Yeah.
Okay. Na umesema unaishi mwenyewe?
Yeah, niko mwenyewe.
Sawa. Kuna lolote?
Mimi hapana, leo bwana nina shauku kubwa sana.
Au maokoto?
Yeye kikubwa. Kipato chako labda
Maximum kwa wiki naweza nikasema 200,000 mpaka 500,000, ila inategemeana.
maximum kwa wiki inategemea, inabadilika.
Yeah. Yaani hiyo ni issue nyingine tofauti na vitu, ni kwenye mziki tu unaingiza hivyo.
Okay.
Yeah.
Oh, okay. So 200,000, 500,000, 200,000 tuseme ndo kiwango cha chini.
Yeah.
Oh, sawa sawa.
Katika wiki nzima ya siku 7.
Kwa wiki.
Yeah.
Kwa hiyo kama kwa mwezi hamna 800,000 milioni moja.
800,000 milioni kwenye issue moja ambao ni able DJ, hajaingia bado kwenye hizo graphics zake ambazo fanya.
Ndio.
Sawa, hajaenda kwenye mambo mengine ambayo pia anafanya.
Yeah.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri. Na nyumba unayoishi, samahani if you won't mind, ni self, chumba kimoja, nyumba nzima, na ni ya kwako ama umepanga?
Nimepanga, bado sijafanikiwa kujenga.
Sawa.
Ya, nimepanga upande mzima una chumba, sebule, jiko, choo cha ndani na cha nje.
Okay.
Acha bwana.
Ndio.
Na Kinyerezi ndio vyumba vyake hivyo. Kinyerezi ni adimu sana kuta chumba kimoja. Watu wengi sasa wamejenga kibiashara, pande hivyo.
Alright, sawa. Warembo, kuna mwenye swali kabla hatuja move on? Taina?
Karibu Tina.
Nina swali kwa Mr. Right.
Naam.
Mimi kuna swali ambalo sijawahi kumuuliza Mr. Right yoyote na sijawahi kuona mtu akiuliza. Samahani Mr. Right.
Naam, bila samani.
Naomba kukuuliza kitu. Sijui nitakosea, sijui nitakosea wapi, hata sielewi.
Be free mama. Umesema uje kuuliza.
Nataka kukuuliza kwamba kwenye sekta labda ya mapenzi,
Ni profile ya kwanza, maana huko profile ya pili hatujafika kwenye mahusiano.
Mwache Alia. No.
kwenye sekta ya mapenzi vipi?
Ndio.
Maana si wengine sio watu wale ambao tunapenda kukamiwa yani.
Ukaona push up ulikuwa na swali hoja.
Kwa hiyo nimeona niulize.
Sasa mtu kama anapiga push up 35 Alia, wewe una mzima, una uzima?
Nini unaongea nini wewe?
Hey.
Yaani mimi binafsi.
Hupendi kukamiwa?
Kuna wanaume yani
Wewe naye kuna vitu vingine sio hata vya kuongea kama mwanamke.
mimi nimeuliza.
Wewe vipi?
Alia.
Nini?
Ah, mwache bwana.
Eh?
We 35 hapa.
Mwanamke jamani, mwanamke lazima uwe na haiba ya kike mamangu. Lazima uwe na haiba ya kike. Kuna vitu vingine huwezi kuropoka tu. Au nakosea?
Kweli.
Sawa, sawa, uko sawa kwa sababu istaraha mwanamke ni product, muda wote iko sokoni. Kwa lazima ujue ili swali linalouliza linaenda kunitafsiri vipi kwa mtu ambaye atalijibu hilo swali. Kuna swali lingine la msingi lakini linaweza pia likakutoa utu wako na likakuvunja pia thamani yako.
Yaani huyu bwana huyo.
Kwa hiyo kukamiwa kwa sababu umeona kuna push up hapa 35. Kwa akaona bora ajihami mapema. Sasa hivyo ni vitu ambavyo mnakuwa muongee wenyewe personal. Huko mmekaa wenyewe, kama itabahatika kama ndio utaondoka naye au utaondoka na mtu mwingine, mnazungumza vitu vyenu ambavyo tofauti. Kwa sababu hizo ni siri za ndani.
Yes, exactly. Tushikilie hapo hapo. Hiyo ni profile ya pili, tutaendelea na hiyo mada. Profile ya kwanza Mr. Right imekamilika. Kama una swali lolote, pretty much hakuna mtu aliouliza hapa. Kama una maoni drop your comment, lakini sasa tukatizame reactions za warembo. Mwanzo hakuwashiwa taa yoyote. Je, baada ya profile hii ya kwanza ambayo imenyooka kabisa, haina kona kona, kuna taa yoyote? 3, 2.
Mbili.
Hakuna. Hamna kitu.
Melala wo, melala wo, melala wo, mtalimbo umelala dolo.
Umelala wo, umelala wo, mtalimu umelala doro.
Hii ni maajabu.
Mr. Right.
Naam.
Hakuna ambaye amewasha taa kwenye profile yako ya kwanza.
Ndio.
Ukiniuliza sababu sijui, ila tunaendelea na profile yako ya pili.
Sawa.
Umeizungumzia vizuri maisha yako kwa ufupi tu, harakati zako za hapa na pale. Ni kijana mpambanaji ambaye unajua unataka nini, I believe so. Kwa nini upo single sasa?
Nilikuwa na mpenzi ila tukazinguana. So since then sikuweza tena kufuatilia kuhusu wanawake. Yana sikutaka tena kuengage sana na wanawake wala sikutaka tena kuwa katika mahusiano kwa wakati ule.
Oh, na hiyo ilikuwa lini tunazungumzia?
Yeah. Almost mpaka sasa hivi naweza kaa ni miezi 6 mpaka 7.
Miezi 6 mpaka 7. So kitu gani ambacho kimekufanya uhisi kwamba now you're ready?
Huu ni wakati wangu sahihi, ndio maana nimekuja hapa kutafuta mchumba mwingine. Yeah.
Mwanzo haukuwa sahihi, mwanzo ulikuwa hutaki.
Yeah, kwa sababu nilikuwa bado na kidonda, si unajua eh? Kwa, yeah, kilikuwa bado hakijapona na maumivu yangu, so nilikuwa nangoja kwanza nitulie tu.
Oh. Yeah.
Yeah.
Okay.
7 months uko hujashiriki tendo.
Yeah, na miezi 7 hiyo sijashiriki.
Mdogo wangu wewe.
Nafanya mazoezi kama unavyoona.
Utapata ugonjwa wa kuchekacheka ovyo.
Yeah, so ni mwanamke wa aina gani ambaye kwako anaapia kama wife material, let's say? Awe na vigezo gani?
Na cha kwanza kabisa niseme labda awe na muonekano. Hiko ndo kitu cha kwanza, kwa sababu siwezi nikasema niende kwa mwanamke alafu kwanza hata akisema asimame pembeni yangu na kuwa naona fezea au kutaka kutembea naye namwambia tangulia mbele alafu mimi nitakuja nyuma. Yeah. Hiko ndo cha kwanza, awe na muonekano. Cha pili, awe na nidhamu.
Cha tatu, awe na utu.
Awe na utu.
Utu.
Yeah.
Nidhamu, utu na muonekano.
Appearance.
Au sio?
Yeah.
Utu ni kitu muhimu.
Sana. Alafu nimependa hata last time yule jamaa pia aliongea kuhusu utu.
Ubinadamu it's something ambayo lazima mtu uwe nayo.
Sana.
Pia asiwe na karakta za kama, sisemi vibaya, ila asiwe na karakta kama za wanawake wa pwani.
Kivipi unakuntukania mamangu?
Haya.
Ndio maana nimesema nisiseme vibaya, ila kwa mfano shauku ya mwanamke wa pwani, akisikia kwa jirani kuna kigoma, akisikia kwa jirani kuna nini, hawezi akalala ndani.
Aha, kwa sisi tukisema na nyinyi watu wa Mbeya mna tabia zenu tusiseme.
Sawa, it's okay. Ila
Lakini usiseme hiyo, sio watu wa pwani wote wana tabia hizo.
No, lakini akiwa
ndio maana nimesema siseme vibaya.
Na hamnaga mtu wa pwani boya boya, rafiki yangu, usichukulie boya.
Sawa sawa.
Yaani naweza nikakushusha hapa dakika mbili, mimi ukinitaja kabila langu nakasirika. Hamnaga mtu boya mtu wa pwani.
Ni kweli.
Sasa bwana.
Katuangalie, si unaona msoga ile unaiona eh?
Ndio naiona.
Unaiona ile? Ndio shimu. Kama tuna watu, nyinyi Mbeya mna nani?
Sasa lakini haumaanishi kwamba hautaki mtu wa pwani, si ndio?
Yeah.
Ni kwamba
Ametolea mfano Alia, unambembeleza nini?
asiwe na mambo ya, tunakuwa specific, asiwe na mambo ya kwamba vigodoro labda au kutoka toka, ndo unachomaanisha.
Yeah. Yeah, ndio hicho ninachomaanisha, ndio.
Kwa hiyo unataka mwanamke wako awe mtu wa ndani kwa ndani.
Sisemi kwamba wewe ndani kwa ndani, yani kama ana sababu ambayo inaweza kaa ina mashiko kwenda kutoka kufanya kazi au appointment ambayo inaweza kaa ina mashiko, simkatazi. Ila tu kwamba asiwe na ile hulka ya kwamba unajua kuna mwanamke mwingine anakuwa asipokaa kwenye kikundi cha wanaume hajamaliza siku yake. Asipotoka nyumbani kwenda kwa mashosti zake kupiga umbea mpaka anasahau kwamba mimi ni mke au mimi ni mama, nitakiwa nirudi nyumbani nikamhudumie mume wangu. Mwanamke wa design hiyo mimi ndio ambao simtaki.
Eti eh?
Ndio.
Okay. Swali.
Swali mimi sina, ila tu hamnaga wanawake wa sasa hivi wamechanganyika wote. Hamnaga kabila huyu wa pwani, huyu wa bara, huyu wa wapi. Sasa hivi ukipata mwanamke mwema mshukuru Mungu, kwa sababu dunia imechanganyika, na hata ukiwatazama wenye watu mbalimbali wanakuwa na matukio tofauti tofauti. Hilo wazo lako kama mtu wa pwani unavyosikia kwamba mtu wa pwani lazima apende vigodoro, hata nyinyi pia kule Mbeya tunaona clip hizo zina trend vumbi mpaka vile kwenye kisigino, kwa sababu
Sasa mahusiano yako marefu kuwahi kutokea au kuwahi kuwa nayo ni ya muda gani?
Almost mpaka miaka 9.
Ushawahi kuwa na mtu miaka 9?
Yeah, huyu niliachana naye nilikuwa naye kwa miaka 9. Ndio.
Miaka 9.
na maana yeye alikuwa na umri wa miaka 21. Na mimi ninavyojua watoto wa mimi naisifia kabila la watu wa Mbeya.
Miaka 21. Miaka 21.
Na moja sasa ni 28. Alama 20 miaka ya 19.
Hakuna. Hakuna, alikuwa na miaka 19.
Miaka 19. Na mimi ninavyojua watoto wa Mbeya ni sifu tu, hakuna sehemu ya watu ambao wanalelewa kwa nidhamu kama nyanda ya juu kusini. Yaani kwa mama wa kweli, mama kweli, mama wa Mbeya, mama Mwaisa, mwanae amekaa kwenye mahusiano miaka 19, miaka 9. Bado hajafanya maamuzi kwamba mwanangu njoo nyumbani muone huyu binti nimtambue. Maana hiyo ni ndoa na mtoto mkubwa, hata nasari ameshaanza. Sio ni jambo dogo.
Sasa ndoa riziki hiyo.
Inategemea sasa miaka 9 ulikuwa unakaa naye nini?
Sasa miaka 9 kilichofanya mpaka mmeachana ni nini?
Kama nilivyosema mimi ni DJ, nafanya sanaa na mostly katika kazi ya muziki kama DJ au sanaa tu niseme kwa ufupi, kuwa karibu sana na watoto wa kike ni kitu fulani hivi cha kawaida sana. Yeah, so mwanamke wangu alikuwa na wivu kiasi kwamba mpaka ninashindwa kufanya kazi. Kwa nikampa mimi option, kama unaweza sawa, ila kama unaona uwezi bora unipumzishe. Kwa ndo tukaishia hivyo.
Kwa akakupumzisha na wewe ukawa sawa.
Yeah, kwa ndo tukaishia. Nikaona sawa tu ya. Ndio.
Miaka 9 just like that imevanish.
Yaani ilikuwa ni mlolongo wa muda mrefu mpaka tukafikia hatua nikamwambia basi yani mimi siwezi, kwa sababu siwezi kuacha kazi yangu kwa sababu wewe hutaki mimi nifanye kazi kwamba nakuwa karibu na watu.
Lakini naamini Mr. Right, mwanamke wako umeanza kuwa naye kabla ya kazi yako.
Of course kanikuta mimi nafanya kazi kwa sababu kazi hiyo nimeanza kwa kifupi issue nzima ya nguo branding nimeanza kufanya since niko secondary form 2. Ndo nilianza kufanya kazi ya nguo. Nilikuwa naanza nanunua viatu tu kipindi cha likizo vile pale Mwanjelwa au Sido.
Na vikusanya likizo tu ikiisha tunarudi shuleni na vifungasha kwenye begi langu naenda navyo shule. Kwa shule pale nauza vile viatu. Kwa pale ndo safari yangu ya design ndo ilianzia hapo. Kwa mpaka namaliza maisha ya shule na kuja mtaani mimi nafanya hivyo vitu. Kwa amenikuta nikiwa nafanya hivyo vitu.
Lakini DJ ulikuja katikati.
UDJ since huko nilikuwa DJ wa shule, nilikuwa yani ile
DJ wa shule sasa sio kama hivi.
yeah, ndio maana nimesema kwa kipindi kwa kama DJ tu wa shule mtaani mtaani, ila kazi rasmi kwenye usala wa DJ mpaka naenda kuchukua hela nafanya hivi napewa ofisi nifanye, nilianza 2018 17.
Na kipindi hicho uko naye tayari.
Yeah.
Du, miaka 9 sio mchezo mazoea.
Bafi, wewe ni DJ lakini pia una mke nyumbani. So ushirikiano na unakuwa na wanawake wengi wanakufuata kwenye kazi yako. Hii haimsumbui mpenzi wako?
Kwa mpenzi wangu kidogo inamsumbua, lakini inabidi awe mwelevu. Hii kazi saa nyingine ni passion. Unajua kuwa DJ sio kazi ambayo mtu yote anaweza kujitolea kufanya. Ni kitu ambacho lazima ukipende, kina muda mrefu, kina matukio mengi, kina matemptation nyingi sana. Lakini wewe kama unajua huu ni mtu wangu na mtu wangu ananielewa hivi, saa nyingine unaweza kupigiwa simu, hata niko hapa napigiwa simu, napokea fresh tu, sinajiamini. Shida ni nini?
Oh yeah.
Niko wazi, lakini ile ukificha ficha hivi afu mwanamke anajua kabisa uko mbele za wanawake wengi na una maana wewe unakuja na mwanamke wako, afu mimi namchezesha mwanamke wako, wewe unaondoka naye huyo, unaenda unamaliza naye huko.
Oh yeah.
Kwa hiyo inamaanisha temptation pale ni nyingi sana. So itabidi awe.
Exactly. Anyway, sawa. Nafikiri twende tukaone reactions za warembo katika profile ya pili ya Mr.
Yes.
Right. 3 2.
2, 1.
Mmegoma.
Nyama ngumu.
Mmegoma. Asha.
Abe
Nikajua leo unatuacha bwana, vipi?
huyo hapana.
Kitu gani ambacho hujakipenda kwa Mr. Right?
Yaani kwanza nimevutiwa ndio mcheshi na hiyo kazi yake kwangu mimi it's okay. Lakini ilipokuja kwenye swala kwamba kaleti na mwanamke miaka 9 alafu kaachana naye tu just kama hivyo alivyosema, kwangu mimi inanitia mashaka, yani sitoweza mtu wa hivyo. Anaweza nami akaniamkia siku akaniuliza hilo swali. Akaniambia basi nawe chagua.
Sasa yeye hakutaka, mwanamke mwenyewe ndo hajapendezwa na kazi yake.
Lakini so yeye kama yeye kiivo kirahisi mpaka ametoa huo uamuzi kwamba alikuwa yuko free hata akiachana naye kozi hana hisia naye kiasi hicho, hata kimwacha hatahofia kumpoteza. Ndio maana alimpa option hiyo. Angekuwa anahofia kumpoteza, sidhani kama angetoa hiyo option ya kumwambia kwamba chagua. It means mwanamke ndo anaforce sana abaki naye kuliko yeye. Yeye yuko fair kwamba hata akimwacha it's okay. Kwa hiyo mimi siwezi mwanaume wa hivyo.
Oh yeah?
Yeah.
Nadia, hujapenda nini kwa Mr. Right?
Unacheka nini sasa vile mzungu mgeni?
Na mimi mwanaume mweusi sio vitu vyangu, kwa sababu mimi hapa ni mweusi na yeye ni mweusi.
Wewe una weusi gani?
Mimi ni mweusi.
Mbona maji ya kunde tu. Kuna muda ukipata AC nzuri ukila vizuri mlo mitatu unatakata wewe.
Hapana. Naima?
Yaani mimi tangu wakati anaingia, kwa sababu yani alikuwa anaingia like yani ni kama mtu ambaye ni kama amesukumizwa, hata namna anacheza na nini, mpaka akaambiwa kama ana majipu ya makwapa.
Unachonganisha, unachonganisha.
Kwa hiyo mimi tangu anaingia, kiukweli hapo ndo alinifanya nisiwe interested.
Oh yeah? Diana? Ukabusu hadi mkono pale.
Na alimbusu pia.
Nikabaki
Na nikategemea taa yako itakuwa iko on.
Hamna dada, unajua nini? Mimi mwenyewe imenivunja moyo hiyo kwamba amekaa na mtu miaka 9, alafu tu anamwambia eti tuachane kirahisi tu mtu anaachana naye.
Basi mshapata pa kulainikia. Ndo hapo hapo kitonga. Kwa hiyo ni wewe miaka 9 tu ndio ilokufanya usiziwashe taa.
Actually hiyo ni sababu ya pili. Ya kwanza sijampenda tu.
Mbona ulimbusu? Ulimbusu katika watu wote ambao waliweza kumbusu, ni pekee yako ulimbusu.
Ana mikono laini.
Mikono yake laini. Tachuchuna damu, tachuchuna ngozi.
Haki ya Mungu. Anyway, sawa.
Golden Girl ni nani?
Bwana, leo bwana nasema niko na furaha sana kwa sababu miongoni mwa kitu ambacho nimeomba Mungu kiweze na today Mungu ameweza kukitimiza. Leo bwana Golden Girl ni Tina aka King'ang'a, ndo choice ya Mr. Right.
Ndio huyo alikuwa anauliza mambo kukamiwa. Halo, Tina, sogea mbele shoga yangu. Leo Tina ayaya kuolewa utarudi nyumbani
Tina kuolewa utarudi nyumbani kutembea.
Jamani, kuna mama kuna mama kuna nasi kuna.
ayaya. We.
Tina,
Una Toto Tina. Mr. Right.
Sogea bwana.
Sasa Tina ndo huyo hapo Mr. Right. Haja kuashia taa sadly.
Ndio.
Ungependa kuendelea naye kumsomesha Kiswahili akuelewe, ama kwa sababu unaweka kukataa basi na wewe unapotezea?
Naweza nikamsomesha tu akakubaliana na mimi.
Eti eh?
Yeah.
Basi sawa, uwanja ni wa kwako.
Sogea hapo Alia jamani.
Mbona unatikia kinyonge hivi?
Hey, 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 nagoti. Jamani.
Uko poa? Anaonekana tu ananipenda kwanza, ana aibu na mimi. Si ndio au?
Tina usilie, don't cry. Don't cry. Don't cry.
Huyu wa kwangu, huyu wa kwangu, huyu wa kwangu.
Hey.
Huyu wa kwangu.
Wazazi wangu walinilipia nikiwa bado mwanafunzi. Na washukuru wazazi wangu wakati wowote.
Una shida gani? Mbona kama hivyo?
Niko sawa.
Uko sawa? Mbona umenyong'onyea? Mbona umenyong'onyea?
Tina, umemwelewa kijana wa watu jamani, tumalize jambo.
Mnong'onezi.
Mimi sielewi, naona napata ugonjwa wa nanili wa kujikuna. Vipi? Unamuonaje kijana wa watu?
Yuko sawa. Yuko sawa.
Tina unaondoka?
Ikibidi. Ikibidi.
Naomba kamateni mikono, sitaki kumaliza jambo. Kamateni mikono. Kamateni mikono, Tina. Kamate mikono Mr. Right. Mr. and Mrs. Right, kamateni mikono. Join tupige picha hapa.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Waje huko, waje huko, waje huko, waje huko. Shika hivi. Shika hivi.
Tina, don't cry.
Kwani umelia tena?
Tina analia. Tina analia.
Bwana mbembeleze. Majukumu ndo yashaanza ndugu yangu.
Once again.
Wakalalie.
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 Wacha wape muda wao, wape muda wao.
Okay, sawa, naomba tuwapigie makofi Mr. and Mrs. Right. Ikiwa season ya 6 hapa kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri kabisa. Tina hatimaye King'ang'a leo ameaga stage hii.
Jamani, naomba Bafi, naomba aya ya kuolewa utarudi nyumbani kutembea. Aya ya kuolewa utarudi nyumbani kutembea. Hey.
Wow, Queen anakuja kumuaga King'ang'a mwenzie,
Hey.
ameamua kuanza maisha mapya. Jamani,
Hatimaye. Jamani, ndugu yangu Garabi yuko wapi?
Gara what? Gara B, unakosa mambo mengi.
Angeshuhudia hili. Kwa kweli.
Leo King'ang'a Tina analia kwa mara ya kwanza, nyodo zote, mashauzi yote, lakini nimesema kweli kila nyani ana mti wake.
Ah, kabisa. Mr. Right anaangalia anajionea manjegeka.
Tina, ongera sana. Mungu akakubariki.
Ngoja kwanza tumpe introduction Mr. Right. Au hutaki? Hutaki?
Karibu, karibu.
Kwa sababu anashangaa sana haelewi. Sikia nikwambie, huu ni mdogo wetu. Yaani kashakuwa mwanafamilia. Ushaona mtu kashakuwa mwanafamilia?
Ndio.
Mwanafamilia. Kila anayekuja ye hapana, hapana. Kwa hiyo wewe una bahati ya
Mpaka mkamzoea yani.
Sana.
kipekee sana.
Alafu mbona kawaida? Nimeamini mapenzi yako hivyo.
Wa kawaida gani?
Push up.
Wewe mwanaume utaonaje? Utaonaje kumbuka?
Yaani mimi kwa jinsi nilivyokuwa namtegemea huyu, labda alikuwa anataka kumchagua mwanaume mwenye fedha, labda nini, lakini kampata mtu ambaye yani mimi mdogo wangu alijipambania. Muone vizuri.
Bafi. Mr. and Mrs. Right. Tina, kwaheri mama. Finally ameondoka. Finally ameaga kambi. Oyo. Hatimaye ukamsikilize mumeo Tina.
Tina, ya ndani usiyatoe nje.
Tina, kiburi uache.
Tina, macho yako kuna wako huko Waswafa kutoka Mbeya, usije ukawanyari wako zako Waswafa kutoka Mbeya. Tina, tunakwambia wewe Tina, usiende kusokotela unyago ukarudi na mfuko shangazi kaja.
Tina, nikikuona hapa tena na kuchapa viboko. Uongo. Kama yule mwenzie alimwaga hivi hivi akarudi. Sasa hivi anacheka, lakini mbona kama kalia sana? Kalia sana.
Sio kalia sana, kalia Hapana.
Au anamjua yule?
Unajua kuna kila mtu, kila nimekwambia kila shetani na mbuyu wake. Sawa.
Queen, unajua jambo.
Haras.
Anamjua?
Kampenda sana, yani kampenda kupitiliza.
Na unamjua ndugu yako.
Namjua yule anapenda vitu gani.
Bado wewe naye ndugu tunakuombea.
Wewe unajua anapenda vitu gani, vile ndo vitu vyake.
Vile vitu vyake.
Hatari wewe.
Hatari.
Ila mbona kauliza mambo ya kukamia mapema? Push up 38.
Unafanya mchezo 35. Mtoto ananyoka kama kobra. Tina anakuonea huruma.
Na miezi yake 7, 6.
Kashazoea 7 7.
Anyways, Mr. Right amefanikiwa kupata Miss Right wake ambaye ni the one and only Tina, legendary mwenyewe. Au sio? We'll go for a break. Alafu tukirudi tunaendelea na Mr. Right number